Yes, kama unavyoiona video clip ya moto ambao umetokea Kigamboni, moja kwa moja kutokea katika kiwanda cha utengenezaji wa Yebo. Ni moja kati ya viwanda ambavyo vinajihusisha na masuala mazima ya utengenezaji wa Yebo, na muda huu wakati tunazungumza, moto unaendelea kuwaka, lakini jitihada za serikali lakini pia na zimamoto wameshafika, na kama unavyoona hapo zimamoto wanaendelea kuzima moto kutokana na moto ambao umekuwa ni mkubwa zaidi. Hasara zinakuwa ni nyingi zaidi, hasa kwa wawekezaji ambao wameshakwisha kujiwekeza hapo. Unajua kuna ajira za watu ambao pia walikuwa wanategemea kiwanda hicho, lakini kwa sasa hivi kutokana na hitilafu hii kutakuwa kuna kidogo wanaweza wakasimama ili kuweza kusubiri mambo mengine yaweze kwenda sawa, ili hadi kiwanda kitakapokaa sawa na mambo mengine yatakuwa safi. Chanzo cha moto bana bado tunaendelea kusubiri mpaka mamlaka husika atakapokuja kutoa kwamba chanzo kilikuwa ni kitu gani. So tutakuletea hapa. Endelea kutufuatia sisi kama Wabobezi TV kwa taarifa zote kabisa. Zilidadi kabisa, that's my name. Lakini pia taarifa hii bana ametuletea mwanetu kabisa wa kumuita Matt West kutokea pale Kigamboni, anakuwa ametisha safi na salama kabisa. Subscribe channel yetu kwa sababu taarifa zitakapotoka tu kwa wakati husika utaweza kuzipata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. Kwenye Instagram endelea kutufollow, lakini pia kule TikTok kama Wabobezi TV utakuwa umetisha kinoma noma.